E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kila siku aga anatusanua vitu mbalimbali ambavyo anavifanya huko South Africa akiwa yeye pamoja na familia yake kwenye hiki kipindi kigumu cha corona, ambapo South Africa yenyewe imefanya nini ile wanaita lockdown, au sio? Kwamba watu wote wanatakiwa kukaa majumbani kwao. Kazi shughuli za hapa na pale ambazo zinakuhitaji utoke nje, basi inabidi uzifanyie ndani kwako. Sasa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, kwanza yeye alianzaga mapema sana, yani kabla hata ya rais wa huko South Africa kutangaza kwamba watu wote wanatakiwa kukaa ndani, Zari yeye pamoja na familia yake walikuwa wameshaanza kufanya ya mambo, yani tayari yeye alikuwa ameshaanza kukaa ndani. Unajua Zari ni mwanadada ambaye yani alishtuka kwanza, yani yule tu mgonjwa wa kwanza ambaye alipatikana mle South Africa, Zari alimshtua sana, yani alimshtua mno mpaka akaamua kuondoka akaenda Uganda akakaa kule kweli kweli. Ndo zile skendo za yeye tena kutoka na Grenade zikaanza tena kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, Zari anatoka na Grenade, Zari anatoka na Grenade. Ikaamua tena atoke tena Uganda kwa sababu akaona huku bwana penyewe tena ni mkosi tu, akarudi tena South Africa kwenda kukaa yeye pamoja na familia yake. So kila siku aga anatusanua vitu mbalimbali ambavyo anakuwa anavifanya. Sometimes anaenda live, kama juzi alikuwa live ambapo aliweza kuzungumza yeye pamoja na mashabiki zake, alikuwa na wajibu kila swali ambalo walikuwa akiuliza, au sio, kwake. Na mtu mmoja alijitokeza na kusema kwamba hivi Zari, we na Grenade mna deti? Akasema kwamba hapana, hawadeti, lakini Grenade ilionekana kama ana sita sita kujibu hivi, au sio? Yani nikaja nikakwambia kwamba Grenade kwa mimi ambavyo nilimuona design kama alikuwa anaonekana anampenda Zari, lakini Zari yeye anaona hapana bwana, huyo ni kijana mdogo sana. Unajua Grenade na Zari ni watu ambao hawaendani. Labda tu hata akiwa wapenzi wataforce tu, kwa sababu Grenade ni mdogo sana kwa Zari. Wanasema kwamba inawezekana hata mtoto wake yule wa kwanza wa Zari akawa na, yani Grenade akawa anamzidi miaka michache sana, unaona. Kwa hiyo ni watu ambao hawaendani kabisa, kama vile tu mama na mtoto, au sio? Kwa hiyo sasa Zari aliweza kukanusha hiyo story na kusema kwamba hapana, hawadeti hata kidogo, ijapokuwa Grenade alionekana kama design kama ameshaanza kuvutiwa na mwanadada Zari, ndio maana akamtungia na wimbo ambao unaitwa Zarina. Na si tu labda alimtungia kapela, no, aliingia studio na kutunga kabisa wimbo na kutoka kama official wimbo kutoka kwa Grenade ambao ulikuwa ni maalum kwa ajili ya Zari. Akaulizwa kwa sababu gani ulimtungia Zari, anasema kwamba kwa sababu ni mwanamke ambaye namuelewa, ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, ana akili na vitu vingi kadha wa kadha, ni mzuri, ana umbo safi, sijui rangi nini hivyo yani, au sio? Sasa kitu ambacho nataka nikusanue leo ni kwamba Zari amekuwa na hiyo desturi ya kutusanua kila kitu ambacho kinaendelea kule South Africa, na leo ameamka tu, anaonekana hapa yupo gym na akiwa yeye pamoja na watoto wake, au sio? Wanakula tizi, wanakula mazoezi, si unajua zile ya familia kama familia lazima mkiamka asubuhi muwe na ratiba kwamba tunaamka asubuhi saa 12 tunafanya mazoezi mpaka saa 1. Unajua hizo ndo familia za kizungu, na Zari ana maisha fulani hivi ya kizunguzungu, au sio? Ya tukubali tukatae jamani, Zari ni mwanamke ambaye ana maisha ya kizunguzungu sana, ijapokuwa yeye ni Mwafrika, ni Mganda, tena Uganda kabisa kule, yani watu fulani hivi ambao hawana mishe nyingi, lakini Zari yeye anasema kwamba yeye ni mtu ambaye amekulia South Africa. Unajua South Africa kule ni sehemu ambayo tuwe tukasema kwamba yani ndio maana watu wengi hapo wanakataa kwamba South Africa sio Afrika. Unajua zile ni kwa sababu tu kule kuna yani ule utamaduni wa kizunguzungu ni mkubwa sana kuliko ule wa Kiafrika. Unaona eh? Kwa hiyo watu wengi hapo wanasema kwamba South Africa bwana imekaa ni kama sio Afrika Afrika hivi, yani Tanzania ni kanchi tu ambako yani ni nchi ambayo ilikosa kwenda uzunguni huko ikaamua tu kuja Afrika. Unajua zile. So kila siku ana ratiba ambapo wakiamka asubuhi wanafanya nini, mchana wanafanya nini, jioni wanafanya nini na usiku wanafanya nini. Kwa hiyo ameamua kutusanua leo ratiba yake asubuhi na ameweza kutuonesha video tofauti tofauti kwenye Insta story yake ambazo zinamuonesha yupo yeye pamoja na familia yake wakifanya mazoezi. Kwa hiyo ni ratiba nzuri. Unajua Kama binadamu unatakiwa uwe na mazoezi, au sio? Yaani usikae tu kizembezembe zile. Unajua kuna watu ambao wanakula na kulala tu. Yaani anakula kulala. Mazoezi kwake ni kutembea, maybe kufuata mafuta ya taa, kufuata mafuta ya kula, kufuata mafuta ya nini, au kufuata sabuni, kufuata mchele, kufuata chumvi, hapo ndo ametembea. Yaani hapo ndo amefanya mazoezi, kutembea tembea hivyo, lakini hana ratiba ya kufanya mazoezi. Ndio maana mtu unamkuta ana kisukari, mtu unamkuta ana pressure, mafuta ameshazidi mwilini. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu hufanyi mazoezi, au sio? Kwa hiyo mazoezi ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana kwa mtu yoyote ule. Yaani mwanamke, mwanaume, ni vizuri sana kufanya mazoezi. Wengi wanasema kwamba mwanadada Zari hazeeki kwa sababu ya kufanya mazoezi, au sio? Na mimi naweza nikakubali kwamba mwanadada Zarina Hassan anaonekana bado ni binti mdogo sana, right? Kama asingekuwa amesema miaka yake labda na miaka 40, basi watu wengi tungezani kwamba labda na miaka 25, 26. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mazoezi. Ndio maana kuna watu ambao wanasema kwamba Zari, kubali bwana, umeshazeeka, mazoezi utafia gym wewe. Unaona, na hawa hapa hivi ni watu ambao tu wanasema kwa sababu wenyewe hawawezi kufanya mazoezi. Na mazoezi unapoanza kwa mara ya kwanza inakuwa ni shida, lakini unapozoea anakuja tu kwa fresh. Unajua zile ya kila kitu lazima kinakuwa na ugumu kwa mwanzo, lakini kwa baadaye kinakuja kukaa fresh. Ndio hivyo hivyo hata mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, natumaini hata yeye pale awali hakuanza moja kwa moja, bali alianza kwanza kupitia shida shida na nini, lakini mwisho wa siku akaja akamudu vizuri. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaanza mdogo mdogo ukaumia, lakini mwisho wa siku ukaja ikawa ndio mila na desturi yako. Unajua sasa hivi Zari hawezi kuacha mazoezi kwa sababu mwili wake umeshauzoesha vile, au sio? Kwamba kila siku lazima ufanyishe mazoezi, na akiacha manake anaumwa. Unaona faida ya mazoezi sasa. Yaani ukiwa unafanya kila siku ukija ukitamani kuacha, yani unasikia mwili kama hauko vizuri vizuri hivi. Kwa hiyo inabidi tu ufanye, au sio? Inakuwa pia ni furaha, inakuwa ni fresh kwa sababu unajikinga na magonjwa, immunity inakuwa ni kubwa. Unajua kuna watu hata wanaumwa corona ni kwa sababu tu mazoezi. Unakuta mtu una magonjwa mengine mengi kwenye mwili wako ni kwa sababu hufanyi mazoezi. Kwa unakuta yale magonjwa yanakushambulia. Corona yenyewe inakuja na kushambulia. Unadhania pale kinachofuata ni nini? Kwa hiyo mazoezi ni kitu ambacho ni kizuri sana, kinakukinga na magonjwa, immunity yako, yani ile kinga ya mwili ile inakuwa imara. Lakini pia unapofanya mazoezi kumbuka kunywa maji, unajua zile kunywa maji mengi, unalainisha mwili wako. Kula sana. Unajua mazoezi yanafanya pia unakula sana. Kwa hiyo unakula fresh yani. Usije ukafanya mazoezi alafu usile, maana yake hapo sasa utakuwa sijui unafanya nini, utakuwa tunajiumiza. Kwa hiyo ndo hivyo. Zari ni mtu ambaye ni role model kwa watu wengi sana, na wengi wanasema kwamba mwanadada Zari utazania kama hajazaa hivi, tumbo lake halipo kabisa, yuko flat, na ukimwangalia ni mtu ambaye ngozi yake iko nyororo. Ni kwa sababu gani? Anasema kwamba anakunywa maji mengi, anafanya mazoezi. Unaona, anakunywa maji mengi na kufanya mazoezi. Kwa ni moja kati ya issue ambayo ni nzuri kweli kweli. Nimeamua nikusogezee ratiba ya Zari ya leo ambayo ameamka na kutusanua. Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.